Akizungumza katika kikao cha kujadili ripoti ya bajeti ya shirika hilo kwa robo ya tatu ya bajeti 2022/2023, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Abdallah Hussein Kombo amesema hatua hiyo itasaidia kuwezesha kupata fedha kwa urahisi badala ya miradi mingi isiyokuwa na mwelekeo wa kutekelezeka.
Miradi inayopangwa ipangwe ile miradi ambayo inaweza kutekelezwa. Sasa miradi ambayo haitekelezeki au mnahisi kwamba hazitopatikana fedha, ni kwamba mpange mipango ambayo inaweza kutekelezwa ndani ya kipindi cha mwaka ambao kwa mlipanga. Isije miradi ambayo kwa mna carry forward. Mnajua mradi huu hautekelezeki, mna carry forward.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC Salum Ramadhan Abdallah amesema shirika la utangazaji Zanzibar limepata mafanikio makubwa katika kutekeleza majukumu yake ya kihabari, ikiwa ni pamoja na kurusha matangazo ya moja kwa moja yanayohusu shughuli za kitaifa. Hata hivyo, amesema shirika linakabiliwa na tatizo la usafiri na uhaba wa vifaa vya kazi.
Shirika la Utangazaji Zanzibar limepata mafanikio mbalimbali kama ifuatayo. Shirika limefanikiwa kurusha hewani matukio ya moja kwa moja live 128 yanayohusiana na shughuli mbalimbali za kiserikali, kijamii, zikiwemo shughuli zote za Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Siku ya Wazee Duniani na uzinduzi wa maduka darajani.
Wakichangia mada katika kikao hicho, wajumbe wa kamati ya bajeti Mheshimiwa Miraji Khamis Musa na Mheshimiwa Omar Fakih Hamadi wamesema ni vyema kuhakikisha mapato yanakusanywa kwa njia zinazokubalika. Nikiripoti mimi ni Hassan Yahya wa ZBC.